Yes, hello bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Koboy TV Online? Hii hapa ni Koboy TV Online. Kwa wale ambao hawajasubscribe, please naomba subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zetu kila tukiupload. E bana, moja kati ya exclusive interview na kwenda pia exclusive interview na fundi huyu hapa, na kaa nasi ili ufahamu mawili matatu kutoka kwake. Inakuwa kiongozi mzima?
Salama kaka. Mzima kabisa.
Labda kwa wasiokufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Andrew Pilipili Tido.
Andrew Pilipili Kido. Labda Andrew Pilipili, tumefika kwenye makazi yako hapa, wewe ni mfanyakazi. Labda katika hii kazi yako ya utengenezaji wa viti ulianza mwaka gani?
Naamini sina miaka miwili. Sina miaka miwili. Kama mwaka mmoja hivi na miezi 8 sasa.
Mwaka mmoja na miezi 8. Labda kwenye hii kazi yako kuna support ya mtu yoyote nyuma labda?
Hamna, sina support ya mtu yoyote, najipush mwenyewe tu.
Unajipush mwenyewe tu. Labda nani wateja wako washawahi kukufuata kukuambia tukupe support moja mitatu?
Ni kweli kuna baadhi ya wateja, na sio wateja tu, hata watu wengine washawahi kunifuata nyumbani kusema kwamba kwa sababu na ufundi wenyewe wawe kama vile wawekezaji, wawekezi ili tufanye kazi kwa pamoja. Lakini mimi kama mimi sijawa tayari kwa hilo kwa sababu zangu maalum.
Hii kazi unayofanya kabisa unaona inakupush kabisa, inasonga mbele.
Tunamshukuru Mungu, kidogo kidogo maisha yanasonga, ila sio sana kivile.
Sana kivile.
Ndio.
Labda ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika kazi hii?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kulingana na mazingira na kazi zetu hizi, kupata uteja naomba kwanza kuforce, kuposti, kutangazia watu biashara, lakini sio wengi ambao wana mwitikio kwenye hizi kazi. Ni wachache sana. Kwa wale ambao wana muono ndo wanashobokea hizi kazi na kutuunga mkono. Kutuunga mkono kwa kumaanisha kwamba kutununulia bidhaa, pia na kutusaidia hata baadhi ya mawazo namna gani ya kuendeleza hizi kazi zetu.
Labda ni ushawahi kusikia kauli mbaya kutoka kwa wateja, ile kauli ukaipokeaje wewe kama wewe?
Ni kweli kauli mbaya tu ni nyingi, tushawahi kuzisikia kwa sababu hamna kazi ambayo inakosa kejeli. Hamna kazi ambayo inakosa kejeli, na kila kazi na changamoto yake, na paliopo na changamoto ndo kazi yenyewe hiyo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kazi sio nzuri, haipendezi, haifai. Lakini umumo kuna wengine wana appreciate kazi kuwa ni kazi nzuri, kwa ni mazingira ambayo tumeyazoea kwa muda, kwa sababu wateja huwa hawaeleweki. Kuna mmoja atakuunga mkono, mwingine atakuvunja moyo, inawezekana.
Labda ulivyosikia kauli mbaya kutoka kwa wateja, wewe ulichukua uamuzi gani, kuacha kazi au kuendelea?
Mimi sijachukua uamuzi wa kuacha kazi kwa sababu mimi nafanya ninachokijua na najua hizo kauli zipo na zinakuaga na siku zote huwa zinavunja mtu moyo, lakini mimi siwezi nikavunjika moyo kwa sababu najua ni kawaida ya kazi. Kwa kejeli zao na maneno yao mabaya ndo yananipa mimi funzo au akili nyingine ya kujiongeza zaidi, nifanye kitu ambacho kitawavutia.
Hiyo ni kweli kabisa. Labda vitu hivi tunavyovifanya, unatengeneza viti tunaona, labda kiti kimoja kabisa huwa unatoa kwa shilingi ngapi?
Safi sana wana mtangazaji, ni kweli. Niseme tu hiyo ni siri ya ofisi, siwezi nikaiongea, ila kwa yule ambaye ana uhitaji anaweza akaja, tukizungumza ndo tunaweza tukabageni, tukajua anamwanzia wapi na tunaishia wapi. Lakini kusema sasa hivi eti bei rasmi hiyo haipo. Mimi bei yangu inaendana na mazingira pamoja na mfumo wa vitu.
Labda wateja wako ndo wanasababisha wewe kuendelea na kazi au kuna vitu vingine ndio vinasababisha wewe kuendelea kufanya hii kazi?
Hamna, ni wateja ambao ndo wanasababisha mimi niendelee na kazi, kwa sababu isipokuwa wateja mimi sina kazi. Na kama wateja wanapatikana ndo maana mimi nafanya kazi, kwa sababu wateja wapo.
Labda hii kazi umejua kutoka kwenye mikono ya mtu mwingine au ni ubunifu wako tu?
Ya, ni kweli hii kazi kwa ubunifu ni uongo. Kwa sababu ni kazi ngumu, inaomba akili, kwa sababu ni kazi ambayo kunaenda vifaa ambavyo ni vya gharama kubwa. Kwa hiyo ukisema ubunifu bila kuelekezwa na mtu mwingine utajikuta unaharibu vitu vya thamani pasipokuwa na sababu ya msingi.
Na mtu mwingine, ndio maana leo hii na mimi nina ujuzi.
Labda kuna wale wanaokuja kama vile wanataka kuja kuomba kazi au kufundishwa na wewe, unawapokea kama wanafunzi au unawapokea kama ni watu wa kawaida tu, watu wengine?
Ni kweli hao watu ni wengi na wapo. Mimi nawapokea kama wanafunzi kwa sababu na mimi niliwahi kuwa mwanafunzi, niliwekwa kwenye darasa nikafundishwa, ndio maana nilijua. Na kwa sasa na kama wanafunzi watatu, ila leo hii kuna mmoja, wengine bado wameenda kwenye majukumu mengine. Wanafunzi wapo, wanafunzi na wanafanya kama wanafunzi, na kwa sasa wamebobea, wako vizuri kikazi.
Labda kuna ile moja mbili tatu unafanya nao kazi na wanafunzi wako, labda kuna kitu ambacho wanakupa labda malipo au ni vile tu umejitolea kuwasaidia, unasaidia kama vile msaada tu tuseme.
Hamna, kiukweli wengi wanatamani hilo sana, wanipe angalau chochote mimi kama mwalimu, lakini sijawahi kumwomba mtu chochote na sijawahi kukubali chochote kutoka kwa mtu. Nimejitolea tu kuwafundisha kama wanafunzi, kwa sababu maisha hayajulikani leo na kesho, labda mbeleni huko na wenyewe wanaweza wakanisaidia bila hata kutoa gharama yoyote ile.